Biashara, ufufuo wa ndoa, ufufuo wa kazi, yani ufufuo wa kimaisha, ufufuo wa afya. Yani semina hii tunazingatia masuala ya resurrection kwa sababu tuko kwenye wakati wa Pasaka ambapo tunaangalia the death and the resurrection of our Savior. Kwa hivyo hii ina utofauti sana, imebeba neema na upako tofauti na shida. Mtazamaji, tusikie pia na watumishi. Kama una kiwanja, nimesikia Bwana akiniambia una kiwanja, njoo. Kama una kiwanja haujajenga ama ulianza kujenga ukakwama katikati, tunataka tukuombee maombi. Lazima mwaka huu ujenge from a tenant to a landlord.
Kutoka kuwa mpangaji sasa unakuwa mwenye nyumba.
And if you are a landlord, you will also own houses and have commercial properties.
Kama we ni mwenye nyumba tayari, basi unaongeza, unakuwa na majumba mengine, mwisho unakuwa mfanyabiashara wa majumba.
Lift your hands. I want Mama to pray this prayer for you
Inua mikono na muomba mama awaombee ombi hili.
ili uweze kujenga na kukamilisha.
Alipo Yesu yote yanawezekana.
Kaa na matarajio, naomba mnyamaze. Kipindi cha kuomba. Bwana alituagiza katika Yeremia 29:5, jengeni nyumba mkakae ndani yake.
Amen.
Tunapanga kwa sababu hatujaweza kujenga, na wako watu waliojenga wameshindwa kumaliza, wana mapagala. Bwana hakusema jenga pagala, alisema jenga nyumba na ukakae ndani yake.
Amen.
Mwaka huu kabla haujaisha, nyumba yako inaenda kuisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Nyumba yako inaenda kumalizika kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona wengine wenu wakiniita kuja kubariki nyumba zenu, kuweka wakfu nyumba zenu, na hakika Mungu anatenda.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu anasema Mungu amemwambia hiyo nyumba itaisha, hiyo pagala litaisha, na kuanzia leo na kuombea neema ya pekee, na kuombea upendeleo kwa Mungu, alete pesa popote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Pesa zije kwa ajili yako wewe, pesa zije kwa ajili ya nyumba yako, pesa zije ili ujenge umalize, pesa zije kwa ajili ya mabati, pesa zije kwa ajili ya matofali.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu utajenga nyumba, utakaa ndani yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea nyumba yako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wa pesa kwa jina la Yesu. Pokea matofali kwa jina la Yesu. Pokea mabati kwa jina la Yesu. Pokea tiles kwa jina la Yesu. Pokea hela za mafundi kwa jina la Yesu. Shangilia, shangilia, tunabariki nyumba yako. Shangilia.
Inua mikono yako juu, sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Mwaka huu nitajenga. Mwaka huu nitajenga na nitakamilisha.
Mwaka huu nitajenga, nitakamilisha.
Ninaachilia neema ya kujenga. Kuhusu kujenga, sema amen. Lakini kila aliyepokea ombi hii, ninasikia Bwana ananiambia na ufuate maagizo ya nabii ili unabii huu utimie. Unajua wakati Elijah alienda kwa mjane wa Sarepta, alimwambia enenda ukanitengenezee mkate. Huyu mwanamke alikuwa amebaki tu na a small oil and a little and a handful of flour
Alikuwa amebaki na mafuta kidogo
that she may eat and die.
ili ale pamoja na unga kidogo afe,
But she went and did according to the word of Elijah.
lakini akafanya sawa na neno la Eliya,
And she and her household ate for many days.
na yeye na nyumba yake wakala kwa muda mrefu.
You are here.
Uko hapa,
You are a firstborn.
wewe ni mzaliwa wa kwanza.
I want to pray for you.
Napenda nikuombee.
Come, stand on the altar.
Njoo. Njoo usimame madhabahuni.
You are here.
Uko hapa,
You are a Born.
Wewe ni mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza.
I want to pray for you.
Napenda nikuombee.
You are here, you are a firstborn.
Uko hapa ni mtoto wa kwanza.
Come.
Njoo.
Oh, anajibu Yesu, anajibu, anajibu, hakuna wa kufanana. Anatenda, anatenda,
You are a firstborn, come. Everybody lift your hands, stretch them to the altar.
Inua mikono kuelekea madhabahuni kila mtu.
In every home with children,
Katika kila nyumba yenye watoto
there is a firstborn.
lazima kuna mzaliwa wa kwanza.
Firstborn is the beginning of one's family.
Mzaliwa wa kwanza ndio mwanzo wa familia ya mtu.
The very first fruit of the body.
Mtoto uzao wa kwanza wa mwili.
Oh, Shalabakadoska. And I know you are here, you are a firstborn.
Najua uko hapa wewe ni mzaliwa wa kwanza.
Some of you, you are here, you are married to a firstborn.
Wengine uko hapa umeoa au kuolewa na mzaliwa wa kwanza.
Some of you, you have given birth to a firstborn.
Wengine umejifungua mzaliwa wa kwanza.
I want you to know, firstborns are pioneers.
Napenda ufahamu, wazaliwa wa kwanza ni waanzilishi.
God ordained firstborns to be pace setters.
Mungu aliwaweka wazaliwa wa kwanza kuwa watengeneza njia.
God ordained firstborns to be record breakers,
Amewaweka wazaliwa wa kwanza kuvunja rekodi,
to be leaders among leaders.
viongozi miongoni mwa viongozi.
But the devil is against firstborns.
Lakini Ibilisi anapinga wazaliwa wa kwanza.
Many firstborns, your position has attracted your challenges.
Wazaliwa wengi wa kwanza. Nafasi yako imevutia machangamoto ulionayo.
But the Lord tells me you will fulfill your destiny as a firstborn.
Bwana aniambia utatimiza hatima kama mtoto wa kwanza.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Every demonic altar representing you and all the firstborns of your generation
Kila madhabahu ya kishetani inayokuwakilisha na wazaliwa wa kwanza wa kizazi chako katika madhabahu za gizani
on the altars of darkness be destroyed in the name of Jesus.
ziharibiwe kwa jina la Yesu.
Every satanic altar, every sacrifice holding you and the firstborns of your generation,
Kila madhabahu ya kishetani, kila dhabihu, kila kafara inakushikilia wewe na wazaliwa wa kwanza wa kizazi chenu ivunjike kwa jina la Yesu.
let it be broken in the name of Jesus. I declare you and the firstborns of your generation,
Natangaza wewe na wazaliwa wa kwanza wa vizazi vyenu
you shall do well in all the areas of life.
utafanya vyema maeneo yote ya maisha.
I declare every satanic mark,
Natangaza kila alama ya kishetani
it is arrest in the name of Jesus.
imekamatwa kwa jina la Yesu.
Evil powers that are fighting your destiny, that have been fighting you from the womb, I break them in the name of Jesus.
Nguvu za giza zinapingana na hatima yako, zimepambana tangu ukiwa tumboni, na zivunja kwa jina la Yesu.
Every negative decree
Kila tangazo lisilo sahihi
that was spoken while you were in the womb,
lililotangazwa ukiwa tumboni
that you will be a slave to humanity,
kwamba utakuwa mtumwa mateka duniani,
I break them in the name of Jesus.
na yafuta yote kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Spirit of delay, causing delay in your progress, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire.
Roho za kuchelewa zikisababisha kuchelewa kwenye kusonga mbele, zote ziungue, ungua zote zinazoua hatima,
Destiny killers, destiny killers seeking to kill your destiny, break in the name of Jesus.
zinatafuta kuua hatima yako, vunjika kwa jina la Yesu.
Destiny silencers seeking to silence your destiny, catch fire.
Zinazonyamazisha hatima, zinatafuta kunyamazisha hatima yako, moto juu yao, zishike moto, ziungue zote.
Ah, catch fire, catch fire. I command destiny killers
Na amuru wanaoua hatima toke maishani mwako, waachie maisha yako, na vunja laana zote
out of your life, out of your life. I break all the curses. Ah, amongst the firstborns, I break all the curses in your bloodline.
miongoni mwa wazaliwa wa kwanza, na vunja laana zote katika mfumo wako wa damu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare to every firstborn, arise and shine.
Natamka kwa kila mzaliwa wa kwanza, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze.
Arise and shine. Arise and shine. Arise and shine. Every firstborn, every firstborn, arise and shine.
Kila mzaliwa wa kwanza, kila mzaliwa wa kwanza, inuka uangaze, inuka uangaze,
Arise and shine. Arise
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Every firstborn.
Kila mzaliwa wa kwanza.
Every firstborn.
Kila mzaliwa wa kwanza.
Every firstborn.
Kila mzaliwa wa kwanza.
Every firstborn.
Kila mtoto wa kwanza.
Every firstborn.
Kila aliyezaliwa kwanza.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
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 Firstborn, arise and shine.
Mzaliwa wa kwanza. Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Lakini sikiliza agizo hili la kinabii. Utajuaje kama wewe ni mzaliwa wa kwanza? Sababu kuna aina sita ya wazaliwa wa kwanza. And these are the types of firstborns. If you are here and you are a firstborn,
Kama uko hapa ni mzaliwa wa kwanza,
God has told me to pray for these types of firstborns.
Mungu ananiambia niombee aina hizi za wazaliwa wa kwanza.
Number one, firstborn by birth.
Moja, mzaliwa wa kwanza kwa uzao, kuzaliwa.
That means biological firstborn.
Uliyezaliwa kimwili wa kwanza na wazazi wako.
That means you are the first to occupy and open the womb of your mother.
Wewe ni wa kwanza kwenye tumbo la mama yako.
You are the first seed of your father.
Wewe ni mbegu ya kwanza ya baba yako.
You are the first pregnancy.
Wewe ni ujauzito wa kwanza.
God has told me to anoint you tomorrow.
Mungu anasema kesho nikupake mafuta.
Number two, firstborn by adoption.
Wa pili, kuzaliwa wa kwanza kwa kuteuliwa.
By adoption, you are adopted.
Wewe umeteuliwa.
The eldest child to be adopted automatically occupies the place of the firstborn.
Mtoto wa kwanza aliyeteuliwa tu anakuwa wa kwanza katika familia.
Yani kama wewe ulichukuliwa na familia na ikasema wewe ndio mzaliwa wa kwanza, they adopted you. I don't know how that is in Swahili.
Walikuteua wewe uwe mtoto wa kwanza wa familia yao.
That means you are firstborn by adoption.
Maana yake wewe ni mtoto wa kwanza kwa kuteuliwa.
Then we have firstborn by circumstance.
Alafu tuna mtoto wa kwanza kwa sababu ya mazingira.
Maybe the first pregnancy suffered miscarriage,
Labda ujauzito wa kwanza uliharibika,
but you became a firstborn automatically
lakini wewe ukawa wa kwanza hivyo kwa sababu ya mazingira ya aina hiyo.
because of circumstance. We have the fourth type of firstborn.
Alafu kuna mzaliwa wa kwanza mwingine,
Firstborn as an only child.
mzaliwa wa kwanza kama mtoto wa pekee.
Salamia jirani yako, mwambie mzaliwa wa kwanza kama mtoto wa pekee. Kwa hivyo pia kama umeketi na uko kwenye hizi viwango ambazo nazungumzia, unasimama unakuja mbele. Kama unanisikiliza, nimetaja nikasema firstborn by birth. Karimani, firstborn by birth.
Nimesema mzaliwa wa kwanza kwa kuzaliwa, uzazi.
You are the first pregnancy. Kama ulikuwa umeketi unajiunga nao. Firstborn by adoption, you are adopted.
Wewe umeteuliwa au umeasisiwa uwe mtoto wa kwanza.
Then we have firstborn by circumstance.
Alafu kuna mtoto wa kwanza kwa sababu ya mazingira.
Maybe the first child miscarried or died, but God preserved you.
Labda ujauzito wa kwanza ulikufa, alafu wewe ukafuata.
Maybe you are the only child of your mother.
Labda wewe ndo mtoto pekee kwa mama yako.
You are also a firstborn. Come to the altar.
Pia wewe ni mzaliwa wa kwanza, njoo madhabahuni.
Then we have firstborn by polygamy.
Alafu tuna mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya zile ndoa nyingi.
You are the firstborn from your mother.
Wewe ni mtoto wa kwanza kwa mama yako.
Inua your bahasha juu. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
you have told me tomorrow to anoint firstborns.
umesema kesho ni wapake mafuta wazaliwa wa kwanza.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
ni asante kwa bahasha hizi ambazo tumezipokea kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Umeniambia nitamke kesho na niachilie baraka ya mzaliwa wa kwanza ninapowapaka mafuta kama mtumishi wako, nikiungana na Askofu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Ninaachilia baraka na neema ya mzaliwa wa kwanza. I declare you will be a pace setter.
natangaza utakuwa mwanzisha njia.
As you give this sacrifice,
Unapotoa dhabihu hii,
every curse in your bloodline,
kila laana katika damu yako
it shall be broken in the name of Jesus.
itavunjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.